Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa yana lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kumbuka, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana wale wanaomwendea Mungu wanatakiwa waamini kwamba Mungu yuko na kwamba huwapa thawabu, na tena mwenye haki anatakiwa kuishi kwa imani. Hivyo basi fanya maamuzi ya kuishi kwa imani, na kwa sababu imani ina mchango, ama imani yako inaathirika pia na kufikiri kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, na ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli. Ni kukumbushe tu, kama ungependa na kusikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli nje ya vipindi vya redio, unaweza ukapata pia katika YouTube channel yetu inayoitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ukienda kwenye YouTube ukaandika Mwalimu Huruma Gadi, utakuta channel yetu, subscribe, bonyeza kengele, na usisahau pia kushare hiyo link na wengine, lakini pia usisahau kulike. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho ya kwa njia ya sauti, unaweza ukapata pia katika Google Podcast, katika Apple Podcast na katika Spotify. Na nenda pale, andika Mwalimu Huruma Gadi, itakuletea pale, alafu pia subscribe. Lakini pia unaweza ukapata ya mafundisho katika WhatsApp pamoja na Telegram. Ukienda pale kuna group linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Kwa hiyo tuma tu ujumbe mfupi, sema niunge, katika namba 0764 500242, 0764 500242. Tuma ujumbe mfupi, sema niunge. Kumbuka tu mafundisho yetu MB zake ni ndogo sana, ni takriban MB 11. Kwa hiyo kwa wiki nzima ni MB 77, unakuwa umeipata kweli ya Kristo. Kumbuka siri ya mafundisho ya Kristo ni kusikiliza tena na tena na tena. Maana mara ya kwanza unapoanza kusikiliza inakuwa ni vigumu kidogo akili yako kufuatilia, ni kama akili yako inavurugika kidogo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulikuwa unafikiri kama Adamu, na sasa hivi tunakusaidia uweze kufikiri kama Kristo. Unakwenda sawa sawa. Kwa hiyo ipe muda, sikiliza tena, alafu connection itakaa sawa sawa. Ukishaanza kuona basi mambo yanakuwa mazuri, mambo yanatiririka. Nikushukuru wewe ambaye umekuwa ukifuatilia mafundisho ya kila siku kwa uaminifu mkubwa kabisa, ukijifunza kwa bidii, lakini pia ukihamasisha wengine, ndugu jamaa na marafiki waweze kusikiliza. Kumbuka kuna watu ambao mimi sitakaa niweze kuwafikia, lakini wewe una uwezo wa kuwafikia. Kuna watu ambao hawatakaa wakubali kunisikiliza mimi, lakini wewe wako tayari kusikiliza. Kwa hiyo yes, una wajibu wa kuhamasisha wengine kusikiliza vipindi vya Neema na Kweli, lakini pia una wajibu wa kwenda kuwafundisha na kuwashirikisha kile ambacho umejifunza kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Wakikubishia isikusumbue. Hiyo ndio njia mojawapo ya wewe kujengeka. Wanapokuuliza maswali mengi, inakupa kiu na shauku ya kuwatafutia majibu, hivyo inakurudisha kwenye Biblia, unajifunza zaidi na Roho anaendelea kuonyesha vitu mbalimbali. Kwa hiyo usikasirike wanapokuchallenge. Lakini nishukuru pia kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Asante sana kwa maombi yenu. Na mwisho kabisa, nishukuru wale wote ambao wameamua kwa fedha zao, kwa mapato yao, kuhakikisha kwamba injili kwa mafundisho ya Kristo, injili ya Kristo kwa njia ya redio inasonga mbele. Kama ilivyo ada, nitasisitiza tena. Kuna watu, ndugu, nisikilize vizuri, nazungumza na wewe ambao unanisikiliza. Kuna watu kama wewe ambao wana shauku, wana kiu, wanataka kuijua kweli, hawana namna nyingine ya kuweza kusikia kweli ya Kristo isipokuwa kupitia redio. Na kwa maana hiyo ni kipaumbele tena cha haraka kabisa cha mimi na wewe kuhakikisha kwamba tunatumia fedha na mapato yetu ambao Mungu ametubariki nayo kuwezesha kulipia gharama za redio ili wengine waweze kufikiwa na injili huko aliko.
Kuna watu wako mbali sana na makazi ya watu, na kwa maana hiyo hata kusema unapeleka huduma ama kuanzisha kanisa inakuwa ni challenge, kwa sababu wako mbali, unakuta ni mtu yuko mwenyewe na familia yako katikati ya pori. Kwa hiyo namna pekee wanaweza wakafikiwa na kweli ya Kristo ni kupitia njia ya redio. Kwa hiyo kama haujafanya maamuzi na haushiriki kila mwezi kuchangia gharama za vipindi vya redio kwa kutoa sadaka yako ya shukrani labda kila Jumapili ama kila mwezi, ningekushawishi ufanye hivyo, kwa sababu kwa hela yako unadhihirisha kwamba unasema ufalme wa Mungu kwanza, kwamba unampenda Kristo na unawapenda wengine pia. Basi moja kwa moja tuende kwenye somo letu linalosema umefanana na Kristo, na niende kwenye Warumi 8:29 hadi 30. Warumi 8:29 hadi 30. Anasema maana wale aliowajua tangu asili nani? Maana wale ambao Mungu aliwajua tangu asili ama tangu mwanzo, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, yani Yesu Kristo, ili yeye nani Yesu Kristo awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Sasa kuna vitu ambavyo nataka tuanze kuvizungumza. Jana niligusia tu kidogo, nikakuonyesha kwamba unaweza ukawa ni umefungamana na Adamu, na hivyo wewe unakuwa uko katika mauti, na hivyo wewe baba yako anakuwa ni Ibilisi, kwa sababu kumbuka Adamu alimwasi Mungu. Ama unaweza ukawa umefungamana na Kristo ukawa katika uzima, na hivyo basi baba yako anakuwa ni Mungu. Kwa hiyo uamuzi ni wa kwako rafiki. Na tukaona kwamba wale walio wa Kristo wanasikiliza kweli, wanajifunza kweli, wanakubaliana na kweli. Na wale walio kwa Adamu hawaitaki kweli, wanaipinga kweli. Mara nyingi wamejikita kusikiliza mapokeo. Wanasema hivi ndivyo tunavyoamini, hata kama neno la Mungu linazungumza tofauti na kile ambacho wanakiamini, hata kama kweli ya Kristo inazungumza tofauti na kile ambacho wanakiamini. Sasa niweke pointi moja mbili hivi tuzungumze hapa mwanzo, kwa sababu mambo ambayo tunaanza kuingia kuchambua kuanzia leo, tunaanza kuchambua na naanza kukuonyesha jinsi ambavyo wewe unafanana na Kristo. Ninaanza kukuletea hoja ambazo ziko katika neno la Kristo, ziko katika Biblia, ambazo kwa sababu ya ulivyolelewa kiroho, kwa sababu ya mazingira uliokulia, na labda kwa sababu ya sehemu ambayo unajifunzia neno ama Biblia, kuna uwezekano vikatofautiana sana na ulichokizoea. Na kwa maana hiyo lazima mimi na wewe rafiki tukubaliane msingi wa kile ambacho tunaenda kukizungumza, kwamba msingi wetu ni nini. Tukishakubaliana kwenye hilo, then unakuwa una challenge ya pili ya kufanya maamuzi kwamba kila mahali utakapokutana na kweli, na hata kama hiyo kweli inakinzana, inapingana na kufikiri kwako, maadam ina uthibitisho wa neno la Kristo, kwamba utafanya maamuzi ya kukubaliana na hiyo kweli. Haya ni maamuzi ambayo ilibidi mimi niyafanye mwanzo kabisa, way back mwaka 2009. Wengine wanaposikia nafundisha alafu nakosoa alafu tunagonga mapokeo fulani fulani, wanadhani kwamba sikuwahi kupitia kwenye hayo mapokeo. You see? Hiyo ndo shida. Hiyo ndo shida. Wanadhani sikuwahi kupita kwenye hayo. Ukweli ni kwamba nilianza kupita kwenye hayo, kwenye mafundisho, alafu ikaniletea shida. Sasa tunapokuja si ngoja niseme kitu kimoja. Sasa shida ni kwamba nataka kusonga mbele alafu nakwama kila dakika. Lakini tutafika tu. Ngoja nikwambie, kuna jana nilikuonyesha kwamba Bwana Yesu anazungumza na Wayahudi waliomwamini, Yohana 8:31-32. Akawaambia wale Wayahudi waliomwamini kwamba wakikaa katika neno lake, neno lake nani? Kristo. Anasema mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaijua kweli na kweli itawaweka huru. Kwa hiyo ukitaka kujua hichi ninachokisikiliza kama kinatoka kwa Kristo ama hakitoki kwa Kristo, unatakiwa ujiulize, je, kinaniweka huru? Si hiyo ni litmus test ya kwanza. Hicho ni kipimo kizuri sana cha kupima kile ambacho nakisikiliza. Je, hichi ninachokisikiliza kinaniweka huru ama ninachokisikiliza kinanitia kwenye vifungo? Hiyo ni hatua ya kwanza. Alafu twende kwenye Mathayo, nikuonyeshe Mathayo 11. Sasa kuna mambo mengi ya kuzungumza hapa. Tuanze mstari wa 25, nitasoma mpaka mstari kama wa 30 ambao tumeuzoea. Mathayo 11 mstari wa 25 mpaka wa 30.
Anasema wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. 26. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako. 27. Akasema, huyu ni Bwana Yesu anaongea, akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuae mwana ila Baba, wala hakuna amjuae Baba ila mwana, na yeyote ambaye mwana apenda kumfunulia. Sasa unisikilize, Bwana Yesu anasema hivi, hakuna mtu yeyote anayemjua Mungu Baba isipokuwa Mungu Mwana, na hakuna mtu yeyote anayemjua Mwana isipokuwa Baba. Kwa lugha nyingine anasema ukitaka kujifunza kuhusu Mungu Baba lazima ujifunze kupitia Yesu Kristo. Ukitaka kuelewa sifa na tabia ya Mungu Baba lazima ujifunze na kuelewa, kupata sifa na tabia kwa kumsikiliza Bwana Yesu, kwa kumwangalia Bwana Yesu. Utakapoangalia kile ambacho Bwana Yesu alikuwa akifanya na kusema, itakusaidia wewe kumjua Mungu Baba. Tunakwenda sawa rafiki? Angalia, anasema hivi 27 ile. Nitarudia tena, anasema haleluya, anasema hivi, akasema nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuae mwana ila Baba, wala hakuna amjuae Baba ila mwana, na yeyote ambaye mwana apenda kumfunulia. Kwa hiyo anasema hakuna mtu anayemjua Baba, hakuna mtu anayemjua Mungu kama Baba isipokuwa mwana peke yake, na yeyote yule ambaye mwana ataamua kumfunulia. Kwa hiyo lazima Yesu akufundishe, akuelekeze, akuonyeshe ili uweze kuelewa sifa na tabia ya Mungu, ili uweze kumwelewa Mungu kama Baba. Kwa hiyo unatakiwa ujifunze kupitia Yesu. Nje ya Yesu huwezi ukamwelewa Mungu. Na kwa bahati mbaya sana, asilimia 99 ya kanisa wanajaribu kujifunza kuhusu sifa na tabia ya Mungu kwa kupitia Agano la Kale. Sasa ngoja twende mahali afu tarudi tena kwenye Mathayo 11 hapa. Twende mahali afu tarudi kwenye Mathayo 11. Twende kwenye Waebrania mlango wa kwanza. Waebrania mlango wa kwanza, alafu tutasoma mstari ule wa kwanza mpaka wa pili pale. Anasema hivi, Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii, msisitizo neno manabii, katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi. Kwa hiyo anasema zamani, angalia, anasema Mungu ambaye alisema zamani. Hebu sema neno zamani. Sema tena zamani. Kwa hiyo anasema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi, hebu sema mwisho wa siku hizi, Mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana. Kwa hiyo anasema zamani Mungu alisema na sisi kupitia manabii, lakini siku hizi anasema na sisi kupitia mwana. Sasa ukichukua hile alilolisema hapa alafu ukaangalia na kile ambacho amesema kwenye Mathayo 11:27, tena turudi tena kule kwenye Mathayo 11:27, unapata picha kwamba nikitaka kumjua Mungu vizuri, nikitaka kumuelewa Mungu vizuri, nikitaka kujua sifa na tabia yake, lazima nijifunze kupitia Yesu Kristo. Nikienda nikajifunza kupitia manabii, sitapata picha kamili. Sitaweza kupata picha kamili. Tuko sawa sawa? Sasa labda unaweza usielewe tunachokizungumza. Ni kama hivi, ni kama unachukulia una mfalme. Ukitaka kujifunza kumjua huyu mfalme kwa undani, utaenda kujifunza habari zake kwa nani? Kwa mtoto wake, mwanae, ama utajifunza kwa wafanyakazi? Wafanyakazi wanaweza wakakuelezea kuhusu huyu mfalme kwa sehemu tu. Anayeweza kuelezea kuhusu huyu mfalme kwa undani ni mtoto wake mwenyewe wa kumzaa. Ndicho ambacho Bwana Yesu anasema kwamba kama unataka kumjua Mungu kama Baba, kama unataka kumwelewa, inabidi ujifunze kupitia mimi ambaye ni mwana. Ukienda ukajifunza kwa kupitia manabii ambao ni watumishi wafanyakazi, utamuelewa Mungu kwa sehemu, utaweza kumuelewa kwa undani. Na ndio maana watumishi wengi ambao wamejikita wanafundisha watu wao kwa kutumia Agano la Kale, maneno ambayo yalisemwa na manabii, wanaweza tu kuwaelewesha watu kuhusu Mungu kwa sehemu. Wanashindwa kuwaelewesha watu wao kuhusu sifa na tabia ya Mungu kwa undani. Kwa namna pekee unaweza ukaijua sifa na tabia ya Mungu kwa undani ni kupitia Yesu Kristo. Sasa tuko Mathayo 11:27.
Taendelea sasa tusome. Anasema, akasema nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuae mwana ila Baba, wala hakuna amjuae Baba ila mwana, na yeyote ambaye mwana apenda kumfunulia. Sasa nataka kuokoa muda. Ukisoma kwenye Mathayo 17 utaona Bwana Yesu ameenda mlimani kufanya maombi. Wakati amefanya maombi akatokewa na Elia na Musa. Musa anawakilisha nini? Anawakilisha Torati. Elia anawakilisha manabii. Na alipotokewa na wale, Petro akapaniki akasema, Bwana tufanye vibanda vitatu, kimoja cha Musa, kimoja cha Elia na kimoja cha kwako. Wingu likawafunika, sauti ikatoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Maana yake nini? Wakati wa Torati umepita, wakati wa manabii umepita, sasa hivi ni wakati wa mwana kuweza kumfunua Baba. Kwa hiyo mstari wa 28 sasa sikiliza. Tunataka tujifunze kwa Yesu. Sikiliza, anasema hivi: njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. 29. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. 30. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema watu wote waliolemewa na mizigo waende kwake kujifunza. Watu wote ambao wamefungwa kongwa, wamefungwa nira shingoni, waende kwake kujifunza. Anasema wakienda kwake kujifunza, mzigo wake ni mwepesi na nira yake ni laini. Lakini pia hao wanaoenda kujifunza kwake watapata raha nafsini mwao. Sasa mzigo anaozungumzia hapa sio kama inavyohubiriwa kwenye madhehebu mbalimbali na kwenye dini kwamba mwenye mizigo ya dhambi njooni mjifunze. Yesu anasema, angalia mstari wa 30, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Kwa hiyo mzigo hauwezi ukawa dhambi, rafiki. Maana kama mzigo ni dhambi, maana yake ni kwamba unataka kuniambia mstari wa 30 Yesu anaposema mzigo wangu ni mwepesi ni kwamba anasema dhambi yake ni nyepesi, na haiwezekani. Yesu alikuwa hana dhambi. Kwa hiyo anapozungumzia mzigo, anazungumzia mafundisho, anazungumzia agano la neema na kweli, agano jipya ambalo yeye analibeba. Na agano la kale ni kongwa. Nenda kasome Wagalatia mlango wa 5 unaambiwa hivyo. Nenda kasome Matendo ya Mitume mlango wa 15 kuanzia mstari wa 5. Ndicho ambacho unaambiwa kwamba ni kongwa, ni nira, ni mzigo. Kwa hiyo anasema njoo kwangu mimi nitakupumzisha. Sasa nilichokuwa nataka kusema ni kitu hichi. Nimesoma yote haya ni hivi kwamba kama ninachokisikiliza nataka kujua testi ya haraka haraka, kipimo cha haraka haraka kupima kama fundisho nalolisikia ni la Kristo, ni kweli ya Kristo ama ni kitu kingine, ni hii. Moja, je, huyu anayenifundisha anazungumza kutokea wapi? Kutokea kwa kile ambacho Yesu Kristo amekisema na mitume ambao walikaa na Yesu Kristo miaka 3.5, ama anazungumza na mimi kutokea kwenye Agano la Kale, kwenye Torati na manabii? Na hata kama anazungumza kwenye Agano la Kale kutokea kwenye Torati na manabii, je, anaileta katika mtizamo wa Agano Jipya? Kwa maana hii, ukijifunza kutoka kwa Kristo unawekwa huru. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili anasema ukijifunza kwake anakupumzishia mizigo, anakutua mizigo. Lakini la tatu anasema ukijifunza kwake unapata raha nafsini mwako. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Kwa hiyo unaweza ukasikiliza fundisho alafu ukaanza kulifanyia kazi likaongeza mizigo. Sasa kuna vitu nitavizungumza vitakuletea shida, lakini kazi yangu mimi ni kuletea kweli. Kumbuka lengo ni kukuonyesha unafanana na Kristo na wala sio kwamba unafanana na Adamu. Wewe haufanani na Adamu rafiki, unafanana na Kristo. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yanafundishwa katika kanisa ambayo badala ya anayekufundisha kukuonyesha jinsi ambavyo unafanana na Kristo, anachofanya anakukumbusha jinsi ambavyo bado unafanana na Adamu, alafu anajaribu kukuletea namna ya wewe kujiokoa mwenyewe. Wewe huwezi kujiokoa mwenyewe, mimi siwezi kujiokoa mwenyewe. Ningekuwa naweza kujiokoa mwenyewe na Yesu na wewe unaweza kujiokoa mwenyewe, Yesu asingekuja kufa hapa duniani, asingekufa msalabani. Maana yake nini? Una uwezo wa kujiokoa na mimi na uwezo wa kujiokoa, lakini ukweli ni kwamba wewe huwezi kujiokoa wala mimi siwezi kujiokoa. Kwa hiyo kuna mafundisho mengine ambayo unafundishwa yanafundisha mtu aendelee kufikiri kama Adamu. Adamu ambaye ulimzika utu wake siku ulipozaliwa mara ya pili. In fact ulivyobatizwa maana yake ni kwamba uliachana na utu wa kale, ulipotoka kwenye maji ukavaa utu mpya. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Kwa hiyo kuna mambo ambayo lazima tuelewe. Kwa hiyo ukisikia fundisho jiulize, je, hichi ninachokisikiliza, hichi kinachodaiwa kuwa ni kweli, je, kinaniweka huru baada ya kusikiliza? Je, najisikia niko huru zaidi ama nasikia nimewekwa na vifungo? Kwa mfano, kama mtu anakuja anakuambia Kwamba rafiki, huwezi kubarikiwa na Mungu, huwezi ukafanikiwa mpaka lazima kila siku saa 8 usiku uamke ufanye maombi ya vita, uamke uanze kupigana na mashetani, uamke uanze kupigana na majini, ndio unaweza ukafanikiwa. Okay, good. Amekupa na mistari yake, Agano la Kale, sio Agano Jipya. Maana agano, okay. Then naanza sema okay, nataka kuamka saa 8 usiku. Naanza maswali. Je, hichi nilichokisikia kinaniweka huru? Vipi siku nikiwa nimechoka nikasahau kuamka ama nikashindwa kuamka? Ina maana siko salama siku hiyo? Huyu mbona kama ananiletea mimi nijilinde mwenyewe? Je, hili fundisho niloambiwa linaniongezea mzigo, linanipunguzia? Then utakuta haraka haraka linakuongezea mzigo. Wewe umeajiriwa, unafanya kazi, bado unatakiwa uamke saa 8 usiku, upambane na mashetani mpaka saa 10 alfajiri, alafu unategemea ukienda kazini akili yako itafanya kazi vizuri? Kwa hiyo ile fundisho maana yake nini? Sio tu kwamba limekuongezea mzigo, lakini pia limekufunga nira shingoni. Lakini sio hivyo, limekunyima raha nafsini mwako. Kwa sababu gani? Ukishindwa kuamka usiku, unaanza kujisikia vibaya, unaanza kuona ufai, unaanza kuona umekwisha, unaanza kuona tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo fundisho la Kristo litakiwa lifanye nini? Moja, likuweke huru. Mbili, likupunguzie mzigo. Kwa hiyo kwa mfano tulikuwa tunazungumzia habari ya kujilinda usiku, nikupe tu mfano mdogo. Neno linasemaje kuhusu hilo? Kwa sababu muda hauruhusu, nitakupa mistari ukasome mwenyewe. Anasema katika Zaburi ya 127, anasema Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Kwa hiyo kama siwezi kuwa na imani na uhakika wa ulinzi wa Mungu usiku na masaa 24 katika maisha yangu, then maana yake ni kwamba hata nikijitahidi kujilinda na kesha bure, napoteza wakati wangu. Lakini pia ukisoma Zaburi ya 34 mstari wa 7, anasema malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wale wamchao ili kuwaokoa. Kwa hiyo sio tu kwamba Bwana ni ulinzi wangu, lakini pia Bwana amenitumia malaika ambao wananilinda masaa 24. Na ukisoma Zaburi ya 91 mstari wa 10 mpaka wa 12, utaona kwamba ameniagizia malaika nao wananilinda katika njia zangu zote. Kwa hiyo natakiwa niombeje kabla ya kulala? Twende Zaburi mstari wa 4. Zaburi mstari wa 4, angalia Daudi anavyoomba. Zaburi mstari wa 4, amini mlango wa 4 mstari wa 8. Angalia Daudi anavyoomba. Mtu ambaye ana uhakika kuwa Mungu ni ulinzi wake. Mtu ambaye ana uhakika kuwa malaika wa Bwana wako naye masaa 24. Kwa hiyo huyu mtu hatafuti kujilinda mwenyewe. Angalia atakavyoomba kabla ya kulala. Zaburi ya 4 mstari wa 8 anasema, katika amani nitajilaza na kupata usingizi mara, maana wewe Bwana peke yako ndiwe unijaliaye kukaa salama. Kwa hiyo maana yake ni usalama wangu uko ndani ya Mungu, kwamba Mungu ndio ulinzi wangu. Unasema lakini mwalimu sijakusikia kusoma Agano Jipya. Safi kabisa, umeleta hiyo. Twende kwenye Wakolosai 3:3. Wakolosai 3:3. Wakolosai 3:3 anasema hivi. Wakolosai 3:3 anasema hivi. Anasema kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kwa hiyo anasema kwamba wewe rafiki uko ndani ya Kristo, alafu na Kristo naye yuko ndani ya Mungu. Ndio maana Mungu ni ulinzi wako, ndio maana Mungu ni utoshelevu wako. Kwa hiyo yeyote anayetaka kuja kukudhuru rafiki, lazima kwanza apambane na Mungu aweze kummaliza Mungu. Akishaweza kummaliza Mungu ndo aje apambane na Kristo ammalize. Akimmaliza Mungu na Kristo ndo aje akufikie wewe. Sasa niambie, kibaka wa Manzese anaingiaje Ikulu? Haiwezekani. Ndio maana kama umezaliwa mara ya pili, uko ndani ya Kristo na Kristo yuko ndani ya Mungu Baba. Na sio hivyo tu, kuna malaika wa Bwana wameweka nini? Vituo, wamezunguka kukulinda. Kwa hiyo hakuna kitu chochote kinachoweza kukugusa, hakuna kitu chochote kinachoweza kukusumbua. Haijalishi uko wapi, haijalishi unasafiri wapi, hakuna chochote kinachoweza kukudhuru. Kwa nini? Kwa sababu wewe uko ndani ya Kristo na Kristo yuko ndani ya Mungu. Bwana ndiye ulinzi wako na ameagiza malaika wanakulinda katika njia zako zote. Swali ni moja, je, unakubaliana na huo ukweli? Ukikubaliana na huo ukweli unawekwa huru. Kwa yale mateso ya kuamka usiku, unaanza kuomba usiku kucha huku huwezi, alafu unafanya usanii tu, unaachana nayo. Kwa hiyo unakaa kwenye imani. Ikifika wakati wa kulala, unamshukuru Bwana kwa ajili ya ulinzi, unamshukuru Bwana kwa ajili ya malaika, unamwambia Baba asante kwa kuwa umefanya ulinzi. Unaomba kama Daudi alivyoomba kwamba katika amani nitajilaza. Wewe Bwana peke yako ndio unijaliaye kukaa salama. Unachapa usingizi, ukiamka asubuhi uko strongi, una nguvu, unaenda kupiga kazi. Nini hilo? Hilo ni fundisho la Kristo nimekuletea. Kwa wale ambao mnapataga shida ya usiku kuamka na ambao pia hawezi kuamka alfajiri, nimekuletea revelation. Si mafundisho ya Kristo yanafanya nini? Yanakuletea kweli na kuweka huru, yanakupunguzia mzigo, lakini pia yanakupa raha nafsini mwako. Sasa kama unanisikiliza na unasema mwalimu, du, kumbe maisha yenyewe ndo malaini namna kwa Yesu. Ya, ndo maana inaitwa habari njema. Ndio maana inaitwa habari njema rafiki. Na unasema mimi nataka hayo maisha ambayo Mungu ananilinda, Malaika wanalinda masaa 24. Hatua ya kwanza ni kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili wewe uingizwe ndani yake, ili na yeye akuingize ndani ya Baba, ili uwe na uko salama. Kwa hiyo fanya maombi yafuatayo kutoka katika vilindi vya moyo wako. Kwa moyo mtu uamini hata kupata wokovu, amini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Sema, Mungu wa mbinguni, namwamini Yesu Kristo kuwa ni mwanao, alikufa msalabani aondoe dhambi zangu, kisha akafufuka, mimi ni mwenye haki. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, hongera sana. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo, tuweze kuomba na wewe, tuweze kusimama na wewe. Ninakukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama, anaweza kutunza mpaka siku ile ya Bwana. Basi mpaka hapo kesho tena, jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.